Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nimekosea. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Ni kujuze tu kwamba simulizi hii inapatikana kwenye application ya SMX app. Simulizi hii iko episode ya 9 leo na inaelekea mwishoni, lakini simulizi mpya zinazofuata tayari zipo huko kwenye application. Pakua sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kusikiliza simulizi zetu nzuri kutoka hapa Simulizi Mix. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 8 tulipoishia lilikuwa ni zoezi la Mama Kevin kuelekea stendi na kuoga maji katikati ya stendi, ikiwa ni kama mwendelezo tu wa tiba ambayo mganga Bondoki alikuwa anampatia. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 9. Kadri walivyokuwa wanazidi kutembea kukiacha kilinge cha Bondoki, ndivyo alivyokuwa anatambua kwamba watu hawakuwa wanamuona kabisa, maana alikuwa anapishana na watu ambao hawakuwa wanamtazama yeye wala Kalimunda. Ukimya uliendelea, na huko Mama Kevin aliyekuwa mtupu kabisa kama alivyozaliwa alikuwa anamfuata nyuma Kalimunda aliyekuwa na mavazi. Hatimaye walifanikiwa kufika ndani ya stendi kuu ya wilaya hiyo. Pilika pilika za magari, watu pamoja na vyombo vingine vya moto zilikuwa zinaendelea kama kawaida katika stendi hiyo. Kalimunda ambaye alikuwa mbele ya Mama Kevin kwa hatua chache alisimama na kisha kugeuka kutazama kule ambapo alikuwepo Mama Kevin. Mama Kevin alifika pale ambapo alikuwa amesimama Kalimunda, naye akasimama. Ghafla wakasikia sauti. Ah, bwana Kalimunda, vipi bwana? Kalimunda aligeuza shingo yake nyuma yake haraka kule ambako alikuwa anatokea sauti ile. Hata Mama Kevin naye pia akaangaza macho yake huko ambako alikuwa ametokea sauti ile. Mwanaume mmoja aliyekuwa na kitambi na huku alikuwa anatembea kwa kujivuta mguu wake mmoja akiwa na uburuza, alifika mahali pale aliposimama Mama Kevin pamoja na Kalimunda. Kalimunda akaachia tabasamu na huku alikuwa anajitoa kwa Mama Kevin na kumgeukia yule mwanaume. Akaiweka chini ile ndoo ambayo alikuwa ameishikilia na kisha akauandaa mkono wake kwa kupeana salamu na mwanaume huyo. Mama Kevin wasiwasi ulishaanza kutembea na damu yake. Hisia za kwamba alikuwa anaonekana na watu zilianza kujengeka kichwani mwake. Aligeuza uso wake na kuanza kukagua eneo hilo kuhakikisha hilo ambalo alikuwa analiwaza. Cha ajabu ni kwamba hakuna hata mmoja aliyekuwa anaonyesha kwamba yuko bize naye. Kila mmoja alikuwa bize na mambo yake tu. Akaurejesha uso wake kwa Kalimunda ambaye huyo alikuwa amesimama tu na mwanaume yule waliokuwa wameshikana mikono yao kwa salamu. Niambie bwana Kitwike. Kalimunda akasaba hivi kwa bashasha akiwa anaendelea tu kushikisha mkono wake kwenye mkono wa yule mwanaume. Safi tu, vipi tena, mbona ana ndoo mkononi? Aliuliza vile yule mwanaume, na huku alikuwa anatupia macho yake ardhini kwenye ile ndoo. Na nimekuja kufanya dawa tu mara moja hapa. Aha, basi sawa. Vipi na wewe, wapi tena hiyo? Ah, no, nipo tu hapa hapa. Ah, okay, basi sawa. Waliagana na kisha yule mwanaume akaondoka zake bila hata kumuongelesha Mama Kevin wala kuonyesha ishara kwamba alikuwa anamtazama. Kalimunda alimgeuzia uso wake Mama Kevin. Vipi, umeshajiandaa kwa ajili ya kuoga? Akamwachia swali hilo. Mama Kevin alitikisa kichwa chake kukubali kwamba alikuwa amejiandaa ndio, na huku bado alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na wasiwasi mwingi kweli kweli. Haya basi, beba hiyo ndoo twende ndani. Mama Kevin aliinama na kisha kuinyakua ile ndoo pale ardhini na kisha alianza kuzipiga hatua kumfuata Kalimunda ambaye huyu alikuwa anaongoza njia. Mara baada ya hatua chache walikuwa ndani ya stendi ya mabasi ambayo yanaingia na kutoka nje ya mji huu. Toa hiyo ndoo chini. Mama Kevin alitoa ile ndoo. Anza kuoga hayo maji. Hakikisha hujisugui. Mama Kevin akajisogeza karibu na ndoo ile na kuchuchumaa. Akaanza kuyachota maji kutokea ndani ya ndoo ile kwa mikono yake yote miwili na kuanza kujimwagia katika mwili wake. Wakati akijimwagia maji hayo katika mwili wake, alikuwa anazisikia sauti zikijirudia rudia masikioni mwake kwa kumuita Mama, Mama. Mara ya kwanza kuzisikia sauti hizo akasitisha zoezi la kujimwagia maji. Lakini kipindi alivyokuwa anasitisha zoezi hilo na sauti zile zilikuwa zinakata vile vile, akaachia sonyo uzito na kuendelea. Safari hii japo zile sauti zilikuwa zinaendelea, lakini alikuwa anazipotezea tu. Aliendelea tu na zoezi hilo huku akiwa anatazama na Kalimunda hadi alipomaliza maji yote ndani ya ndoo, akanyanyuka na kisha kusimama. Vipi, unajisikiaje? Akaachia tabasamu na kufunua kinywa chake kabla ya kujibu swali hilo. Najisikia wepesi fulani hivi. Basi utakapomaliza tiba tatu majibu yote utayapata. Twende kilingeni sasa. Waliongozana tena Kalimunda akiwa mbele na huku Mama Kevin alikuwa anamfuata kwa nyuma tu.
Mara baada ya mwendo ule, hatimaye walifanikiwa kufika kilingeni kwa mganga Bondoki. Mama Kevin alipatiwa chakula na kula, na kisha aliambiwa kwamba zirejeshe nguo zake katika mwili wake na kusubiri usiku wa giza kwa ajili ya kuifanikisha hatua ya kulala na maiti nyingine tena. Bondoki yeye aliendelea kutoa maagizo kwa wasimamizi wake kutoa dawa kwa wateja wengine waliokuwepo pale kilingeni. Usiku ulipofika kama kawaida, Mama Kevin aliamshwa kutokea kwenye usingizi aliyokuwa ameupata ndani ya kilinge kile mara baada ya kupata chakula cha jioni. Alipoyafumbua macho yake alikutana na Bondoki akiwa mtupu kabisa. Amka, twende twende twende. Sauti iliyokuwa na kunong'ona ya mganga huyo ndiyo ilipenya katika masikio yake. Akajinyanyua sakafuni ambapo alikuwa amejilaza na kuketi kitako. Alipojitazama alishangaa sana mara baada ya kujigundua kwamba hata nguo ambazo zilikuwa katika mwili wake kipindi alipokuwa analala hazikuwepo tena. Akanyanyua uso wake kuelekezea kwa mganga Bondoki ambaye huyu alikuwa ameshaanza hatua za kuelekea mlango. Mganga, nguo zangu sasa nilizokuwa nimevaa amenivua nani? Mama Kevin alipaza sauti kumuuliza vile Bondoki, na huku alikuwa anatafuta tafuta nguo zake. Bondoki alisimama tu na kugeuka, akaukunja uso wake kabla ya kuhoja kwa sauti ya ukali. Tuache kwanza zoezi letu, utafute nguo zako au? Mama Kevin alijua kabisa kwamba hilo swali halikuwa limetoka kwa wema. Akaacha kutafuta nguo hizo na kisha kujiinua. Akasimama na kisha kuzipiga hatua kumfuata Bondoki ambaye bado alikuwa amesimama tu pale mlangoni akiwa anamulikwa na mwanga wa kibatali kutokea kilingeni humo. Akamfikia. Nilishakwambia kwamba mimi sipendi uulize ulize maswali yako. Una sasa unauliza mpaka maswali yasiyokuwa na msingi. Sasa nikikwambia aliyekuvua nguo zako ni nani ndo zitakuwa zimerudi au? Na nguo unaziuliza za nini wakati mahali ambapo natakiwa kwenda zenyewe hazitakiwi? Aliyeuliza maswali hayo mfululizo kumwelekezea Mama Kevin ambaye alikuwa ametulia tu na huko kichwa chake akiwa amekinamisha chini. Bondoki mara baada ya ukimya ule ambao haukuwa unatoa jibu akaamua kugeuka na kisha kuzipiga hatua kutoka ndani humo. Mama Kevin naye alikuwa anazipiga hatua kumfuata mganga. Walifanikiwa kufika nje upande wa uani. Bondoki akaukamatia mkono wa Mama Kevin na kusimama naye katika jiwe fulani hivi ambalo chini yake kulikuwa na bonde kubwa kweli kweli. Mji ulikuwa umetulia tuli. Giza pekee ndilo lilikuwa limetawala katika mji ule usiku huu. Fumba macho yako. Mama Kevin aliyafumba macho kama ambavyo alikuwa ameambiwa. Punde si punde walipotea katika eneo hilo. Walikuja kutokea katika uwanja wa mbele wa jengo la hospitali ile ile ya wilaya ambayo walikuwepo jana. Walikuwa ni watupu kama walivyotoka kule kilingeni vile vile. Mama, Bondoki aliita vile na alikuwa anamgeukia Mama Kevin. Na be mganga. Mama Kevin naye pia aliitikia vile na alikuwa anamtazama Bondoki. Leo mimi naishi hapa hapa. Utaratibu wetu utafanya kama nilivyokuelekeza kule kilingeni mchana. Sawa sawa. Mama Kevin alibaki tu kimya akiatua macho kumtazama Bondoki kabla ya kumwachia swali. Ina maana kwamba leo nitaingia peke yangu mochwari na kufanya yale yote ambayo jana niliyafanya? Kila kitu nimeshakuelekeza ama ulikuwa hujazingatia? Mama Kevin aliinamisha uso wake chini. Mama akaunyanyua tena uso wake kumtazama Bondoki mara baada ya kuitwa. Kumbuka kwamba upo kwenye dawa, yani tiba na sio pikniki. Tatizo ni lako wewe na sio tatizo langu mimi. Ndio maana inabidi uingie ukafanye mwenyewe mwenye tatizo, na utakiwe kushindwa kwa sababu unatakiwa ufuatishe kila kitu ambacho mimi nilikuelekeza. Alizungumza vile Bondoki na huku alikuwa anakamata mkono wa Mama Kevin. Akaanza kuvisugua viganja vya mikono hiyo ya Mama Kevin kwa viganja vyake kama vile alikuwa anampaka mafuta kwenye viganja hivyo hivi. Alipomaliza zoezi hilo akaacha mikono hiyo. Sasa uko tayari kwa kwenda? Unaweza kwenda sasa. Mama Kevin bado alikuwa anaonyesha kutoamini kabisa kama ni kweli alikuwa ameachwa aende peke yake. Unasubiri nini? Nenda. Nitakuja kukufuata alfajiri kama nilivyofanya jana. Mama Kevin aligeuka upande ule wa majengo ya hospitali na kisha kuzianza hatua. Alikuwa anazipiga hatua ndogo ndogo na huku alikuwa anageuka nyuma. Bado alikuwa anakutana na Bondoki akiwa anamtazama tu. Basi ilikuwa ni kazi ile ile. Anaenda mbele na kugeuka nyuma mpaka pale alipokuwa anageuka na kutomuona kabisa mganga. Alichachawa sana na ilikuwa ni arumanusu la vamia nguzo ya moja kati ya jengo ambalo alikuwa anaelekea. Akalikwepa na kisha kuendelea na safari. Akazama ndani ya jengo hilo akaendeleza hatua zake na kwa mapigo ya moyo wake alikuwa anaenda kasi kweli kweli. Alifanikiwa kulimaliza jengo hilo ambalo alikuwa ameliingia na kuziendeleza. Alifanikiwa kulimaliza jengo hilo ambalo alikuwa ameliingia. Aliziendeleza hatua hizo mpaka alipokutana na jengo jingine lililokuwa na maneno mochwari mlangoni.
Akazipunguza hatua zake na kusimama kabisa. Aliganda karibia na mlango wa jengo hilo na huku mapigo ya moyo wake alikuwa anadunda barabara. E Mungu wangu, naomba nipatie ujasiri mimi, alijisemea vile Mama Kevin, na huku mkono wake wa kuume alikuwa ameutua juu ya kifua chake ambacho kilikuwa kinadunda dunda kutokana na kuongezeka kwa kasi ya mapigo ya moyo wake wakati akiwa amesimama mahali pale. Mle ndani mochwari kulikuwa na mtu akiwa anachungulia dirishani mara baada ya macho yake kukutana na kitu ambacho hakuwa anakielewa. Alikuwa anakichunguza kitu hicho kule ambapo alikuwa amesimama Mama Kevin. Mama Kevin wala hakumuona yule mtu. Ndio kwanza alikuwa anatetemeka na huku alikuwa anajiuliza ni vipi ataingia mochwari peke yake. Akanyanyua mguu wake wa kuume na kisha kuutoa sakafuni tayari kwa kusonga mbele. Lakini kabla hata hajaunyanyua mguu wake wa pili, masikio yake yalizipokea sauti za watu wakiwa wanazungumza zungumza. Akatulia na kuanza kuyangaza macho yake huko ambako alikuwa anasikia sauti zile zilikuwa zinatokea. Ndipo alipokutana na wahudumu wawili wa kike wakiwa wanasukuma sukuma kitanda ambacho juu yake ulikuwa umelala mwili uliofunikwa shuka jeupe la hospitalini hapo kuanzia miguuni mpaka kichwani. Hawezi kuamini kabisa Skola. Huyo mzee kwa kweli ameua wengi sana huyu. Ilidakia vile sauti ya mmoja kati ya wale wahudumu wawili wakati walipokuwa wanakaribia alipokuwa amesimama yeye Mama Kevin. Alikuwa anajua sijui na yeye hawezi kufa. Mwenzake alidakia vile. Si dawa zile ndo zilizokuwa zinamdanganya zile. Alafu alimanusura na mimi ni ukwai kabisa shoga yangu. We, usiniambie ndio hivyo. Siku hiyo alinipatia lift kwenye gari yake. Kwa nini sasa asianze kunishawishi mara nipatie pesa oh mara sijui kitu gani na gani? Yani ilikuwa ni hivi tu niingie mkenge. Leo hii na mimi ningekuwa nimeshajiunga kwenye mbazi shoga yangu. Wote wakajikuta wakiwa wanacheka mara baada ya kauli ile. Mama Kevin akautazamisha uso wake chini na huku alikuwa anajaribu kufikiria kuhusu afya yake. Alikuwa anawaza kuhusu maiti ile ambayo alikuwa ameingilia nayo usiku wa jana. Kichwa chake kilivurugika mno, lakini mwisho wa siku ikabidi ajipe moyo kwamba kukutokea mchubuko wa aina yoyote ile ambao alikuwa ameuhisi. Tayari walikuwa wameshafikia mlango ule wa kuingilia mochwari. Wakaanza mazungumzo yao na kukipindisha kile kitanda hicho kukielekezea ndani humo. Yule mtu ambaye alikuwa anachungulia kupitia pale dirishani akawapokea kile kitanda na kisha kukikokoteza kukielekezea ndani humo zaidi. Mama Kevin aliendelea tu kusimama pale mlangoni akiwa anajiuliza maswali kuhusu kuingia ndani humo au la. Hatimaye nguvu ya kumwamrisha aingie ilishinda nguvu ya kumwamuru asimame pale pale. Akanyanyua miguu yake na kuzipiga hatua zake taratibu kulielekea jengo hilo, na kwa mapigo ya moyo wake alimsababisha kiungulia kifuani mwake kwa kwenda kasi. Alifanikiwa kufikia mlango, akasimama mlangoni pale na uso wake alikuwa na uruhusu utazame kilichokuwa kinaendelea ndani humo. Alishuhudia mwili ule juu ya kitanda ukishushwa na kuingizwa katikati ya moja kati ya jokofu ambalo lilikuwa ni jokofu la kuhifadhia maiti hizo. Ilibidi alikariri lile jokofu kusudi asije akaiendea maiti ile ambayo kwa masikio yake mwenyewe aliwasikia wale wahudumu wakiteta kwamba haikuwa salama kabisa. Akajitoa pale mlangoni na kisha kujiegemeza ukutani mara baada ya kuona wale wahudumu wakizipiga hatua kwenda upande ambao walikuwa wamesimama yeye. Akajibanza pale mpaka alipohakikisha wameshaondoka, akiwa anataka kujitoa ukutani pale kusudi azame ndani humo. Mara alimuona yule mwanaume mlinzi wa mochwari hiyo akiwa anajitoa pale kwenye jengo hilo na kusimama mbele ya mlango karibia na yeye alipokuwa amesimama. Akaendelea kubaki pale akiwa anamsikilizia tu. Kuna kitu kiliingia ndani ya hisia za mlinzi huyo ambacho alikuwa na hisia kiko sawa kabisa. Aliendelea kusimama pale akiwa anaangaza uso wake huko na kule. Mara baada ya muda kidogo kuachia fyonyo la uchovu na kukifuata kiti chake, aliketi. Mara baada ya kukifikia, alikunja na nne kabisa, kisha akachukua gazeti ambalo alikuwa ameliweka juu ya mkoba wake na kisha akaanza kuperuzi gazeti hilo. Mama Kevin aliona kwamba hiyo ndio ilikuwa ni nafasi yake ya pekee. Aliamua kujiondoa pale upesi upesi na kuzama ndani. Wakati akiwa anazama ndani humo, yule mlinzi kuna kitu kama mshindo kilipita katika masikio yake. Akalishusha lile gazeti ambalo lilikuwa limeuziba uso wake wakati akilisoma na kuanza kuangaza ni kitu gani ambacho alikuwa amekisikia. Wazee wa kazi ndio watakuwa wameshafika nini? Akajisemea kwa sauti ndogo ile mlinzi, na huku alikuwa analinyanyua tena lile gazeti na kuliweka karibu na uso wake. Alikuwa anaendelea kuliperuzi tu. Mama Kevin mle ndani mara baada ya kufanikiwa kupenya akaanza kutembeza hatua ndogo ndogo mbele ya majokofu yaliyokuwa na maiti kutafuta ni maiti gani ambayo angeweza kuruka nayo kimasai leo. Mara baada ya dakika nyingi za kutafuta, hatimaye akatulia mbele ya jokofu moja ambalo hili lilikuwa linafuka mvuke wa baridi. Akalikamatia jokofu hilo na kisha kuanza kulifungua taratibu, na huku macho yake alikuwa ameyafumba tu muda ule. Alipomaliza kulifungua hadi mwisho akayafumbua macho yake.
Aliyatoa macho yake pima na huku alikuwa anajikuta akiachia ukunga mkubwa wa kelele kabla ya kuamua kulifunga jokofu hilo kwa nguvu. Akajirudisha nyuma na huku alikuwa anahema kwa nguvu sambamba na kujikoza koza kwa fujo. Ukelele ule uliotolewa ndani ya mochwari ile haukuishia ndani humo peke yake, bali ulipenya mpaka nje na kufika alipo mlinzi pale nje. Akalishusha gazeti upesi kutoka usoni mwake na kusikilizia ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea. Wakati akiwa anaendelea tu kusikilizia huko, ndipo masikio yake akazipokea sauti za kikohozi. Akageuza uso wake kwa nguvu na kutazama upande wa ndani ya mochwari ile ambapo fikira zake ndipo zilipokuwa zimemuelekeza kwamba humo ndani ndipo kunapoendelea hayo yote ambayo alikuwa ameyasikia. Nilipumzika kwa hizi wiki mbili zilizopita, sasa wameanza tena, alizungumza pale mlinzi, na huku alikuwa anaamua kurejesha lile gazeti usoni mwake ambapo alipotezea fujo hizo ambazo zilikuwa zimepokelewa na masikio yake. Mama Kevin mle ndani bado alikuwa kwenye hofu katika moyo wake. Hofu ile ilizuka mara baada ya kutazama mwili ambao ulikuwa ndani ya lile jokofu. Ulikuwa ni mwili ambao ulikuwa umetoa macho yake nje na huku damu damu zilikuwa zimeutawala uso wa mwili huo, kwa sababu Mama Kevin alikuwa amefungua jokofu lile na kukutana nao ghafla. Ndipo moyo wake sasa ukapokea mshtuko ule uliosababisha apige kelele. Bado alikuwa anaendelea tu kusimama akiwa anatafakari kitu gani afanye. Jamani, urudie mwili ule pale? Hapana. Hapana, kwa kweli siwezi kulala na maiti inayotisha kama ile tena ina damu damu vile. Alikuwa anajiongelesha vile na huku alikuwa bado tu ameganda akiwa analitazama kwa makini lile jokofu. Yapotelea pote bwana. Mimi siwezi kuiendea maiti kama ile. Safari alikuwa anajiwazisha vile na huku alikuwa anazipiga hatua kuielekea jokofu tofauti na lile yale. Safari alikuwa anajiongelesha mwenyewe na huku alikuwa anaelekea kwenye jokofu lingine tofauti na lile la awali. Akalifikia jokofu hilo alilokuwa amekusudia, akaunyanyua mkono wake na kisha kuutoa katika mshiki wa jokofu hilo na kisha kulivuta kwa nguvu, likafunguka jokofu hilo. Akajikuta akiwa anaasha tabasamu mara baada ya macho yake kutua juu ya uso mtulivu ambao ulikuwa umebeba tabasamu la kimaiti maiti hivi. Akalivuta jokofu hilo lote na kusababisha sasa ukutane na mwili wote wa maiti hiyo. Akaingiza mikono yote ndani ya shuka jokofu hilo na kisha kulifunua shuka ambalo lilikuwa limefunika mwili huo. Wow. Anaonekana alikuwa ni mbeba vyuma huyo eh? Alizungumza vile Mama Kevin na huku alikuwa anautoa mkono wake wa kuume juu ya kifua chenye six pack cha mwili huo na kuanza kukichezea chezea hivi. Basi akaanza kuzifuatisha hatua zote za maelekezo ambayo alikuwa amepewa na mganga Bondoki juu ya mwili huo, na dakika chache baada ya mwili ulikuwa umelala sakafuni, na huko kifaa chake kilichokuwa katikati ya mapaja ya mwili huo kilikuwa kimesimama dede kweli kweli. Mama Kevin akatazamisha uso wake huko na kule, alikuwa anatafuta usalama kabla ya kuamua kukilengesha kile kifaa kilichokuwa tayari kimejaa unyevu unyevu katika kifaa hicho. Bila kupingwa, kifaa hicho kilizama kabisa ndani ya kifaa cha Mama Kevin, naye bila hiana wala ajizi akaanza kukifanyia haki pale pale. Siku hiyo ilikuwa ni tofauti kidogo na ile siku ya kwanza kwa Mama Kevin. Utamu na raha ambazo alikuwa anazisikia ilikuwa ni kama vile alikuwa juu ya kifua cha mume wa Mr. Medad mwenye damu yenye joto, na kumbe la wala kwa vile alikuwa juu ya mwili, tena mwili uliopoteza uhai. Mama Kevin akajikuta akiwa analopokwa na maneno mbalimbali kuchombeza mwili ule sambamba na kusifia, akiwa anasahau kabisa kwamba alikuwa juu ya maiti. Akajikuta akiwa anaongeza kasi ya kuzungusha kiuno chake huko na kule, sambamba na kuzidi kuachia kunga za kelele kuishushia sifa maiti ile kwamba ilikuwa anajua kazi. Kelele hizo za kimahaba kutokea kinywani mwa Mama Kevin aliyekuwa ajielewe kabisa kwa utamu wa maiti ile zilikuwa ni kero ndani ya jengo hilo, lakini kero hiyo haikuishia ndani humo peke yake, bali ilipenya katika mlango wa kutokea ndani humo na kutua juu ya masikio ya mlinzi ambaye alikuwa busy tu anajipatia habari mbalimbali ndani ya gazeti. Akalishusha gazeti chini, akaweka umakini kusikilizia hicho ambacho alikuwa anakipokea kwa mara ya kwanza. Akajikuta akiwa anaachia mguu tu wa nguvu kabla ya kuamua kujinyanyua kutoka pale ambapo alikuwa amekaa. Alisimama, akaliweka lile gazeti juu ya kiti kile na kuanza kuzipiga hatua za polepole zilizojaa uangalifu kuelekea ndani ya mochwari ile. Alizidi kuzama ndani humo na huku mapigo ya moyo wake alikuwa anadunda taratibu. Kadri alivyokuwa anazidi kuzama ndani humo ndivyo sauti zile zilivyokuwa zinazidi kupenya katika masikio yake. Wakati akiendelea kuzipiga hatua hizo kuzifuata sauti zile, alisimama ghafla mara baada ya macho yake kukutana na kitu ambacho hakuwa anakielewa. Aliganda akiwa anatazama vyema na huku mshangao mkubwa ulikuwa na uvaa uso wake.
Mama Kevin ambaye hakuwa na habari kabisa kwamba kuna mtu alikuwa anazifuatilia kelele zake, aliendelea tu kuchochea kuni na huku alikuwa anabadili kila aina ya staili ya uso wake sambamba na kubana na kuachia miguu yake vile vile. Ilikuwa ni mara ng'ong'e, mara yatoe macho yake nje, na hata wakati mwingine alikuwa anainamia maiti ile na kuvikutanisha vinywa vyao. Wakati akiwa anakaribia katika hatua za mwisho kabisa za kuutua mzigo wake, ghafla mkono wake wenye baridi fulani ukatua begani mwake. Mama Kevin kwa hofu akajistukia akiwa anashindwa kabisa kumalizia hatua hiyo ya mwisho. Aligeuka nyuma na kisha kutazama ni mkono wa nani uliokuwa umemgusa bega lake. Kabla hata hajajua ni nani huyu aliyekuwa nyuma yake, akastukia ngumi nzito ikitoa sehemu ya katikati ya mgongo wa pua yake pamoja na macho. Ngumi ile kwa kuwa ilikuwa ni nzito, na alijikuta akiwa anaipokea kwa namna ya tofauti na namna ya kipekee sana. Kukata moto ndiyo hatua ambayo ilifuata mara baada ya pale, kabla ya kuamua kudondoka sakafuni na kulala chali. Kile kifaa cha maiti ambacho bado kilikuwa kimesimama kikajichomoa chenyewe ndani ya mwili wa mwanamama huyo. Ukimya mzito ulitawala. Saa 1 asubuhi kesho yake, katika kilinge cha mganga Bandoki, Karimunda alikuwa anatembea hatua za haraka haraka kukatiza uwanja wa kilinge cha Bandoki. Akauvaa mlango wa kilinge hicho na kuzama ndani. Bandoki pamoja na mteja wake ambaye alikuwa anamsindikiza wakageuza nyuso zao kutazama mlangoni ambapo alikuwa amesimama Karimunda akitweta na huku jasho likimtoka tu. Vipi, kuna tatizo? Bandoki aliuliza vile na huku alikuwa anaendelea tu kumtumbulia macho Karimunda. Ndio kiongozi. Ndio. Ehe, shida gani? Karimunda badala ya kuzungumza alibaki akiwa anamtumbulia macho tu yule mteja kilingeni pale. Bondoki alielewa kabisa ni kitu gani ambacho alikuwa anapaswa afanye. Mama Hasani, akaita vile na huku alikuwa anaelekeza macho yake kwa yule mteja wake. Yule mteja aliitikia na huku alikuwa anarudisha uso wake kwa Bandoki. Nenda nje mara moja, nitakuita. Mteja yule aliyekuwa anakwenda kwa jina la Mama Hasani alitii kauli ile kwa vitendo. Akanyanyuka na kuanza kuzipiga hatua kufuata mlango wa kuelekea nje ya kilinge kile. Akatoka mara baada ya kufikia mlango ule. Ehe, niambie Karimunda, kuna shida gani? Bila mama tunayemshughulikia tatizo la. Kabla hata hajamaliza kuzungumza alikatishwa pale pale. Mama gani? Huyu ambaye alimuua kijana wake. Ehe, kafanyaje? Yupo kituoni ameshikiliwa na polisi. Polisi? Kafanyaje tena? Amefumwa akiwa katika harakati za kuingilia maiti. Shabash. Ni nani tena aliyemkamata? Sijajua mganga, lakini taarifa zilizopo ni hizo. Alikamatwa pale hospitali na kukimbizwa kituoni mara baada ya wananchi wenye hasira kali kutaka kumvaa. Itakuwa alikosea tu maelekezo yangu huyo. Hebu nipatie hicho kioo hapo. Karimunda akazipiga hatua kukielekea kile kioo ambacho kilikuwa kimezungushiwa kitambaa chekundu kwa nyuma ambacho alikuwa ameonyeshwa na Bondoki. Akakifikia na kisha kukikamata, alimkabidhi Bondoki. Bondoki alianza kujitazama kwenye kioo kile mithili ya mtu ambaye alikuwa anajiremba hivi. Mara baada ya dakika kadhaa akakiweka kioo kile sakafuni na huku alikuwa anakunja uso wake kwa ghadhabu kabla ya kutoa ukunga wa kelele. Pumbavu. Akajiinua kwa hasira na kisha kusimama. Vipi tena mkuu? Twende. Nifuate. Alizungumza vile Bondoki na huku alikuwa anazipiga hatua kuelekea mlango. Ilikuwa ni mara baada ya kukikamatia kibuyu pamoja na usinga mkubwa mkononi mwake. Karimunda akamfuata nyuma yake. Bondoki alifanikiwa kutoka ndani ya kilinge na kuziendeleza hatua kuondoka katika eneo hilo, na uso wake alikuwa ameukunja kweli kweli. Mkuu, mkuu, mmoja kati ya wasaidizi wake aliyekuwa hapo nje akapaza sauti kumuita Bondoki, lakini Bondoki hakujali kabisa wala kuitika. Shida nini? Karimunda aliyekuwa nyuma ya Bondoki alioje vile na huku alikuwa anasimama karibu na yule msaidizi. Nilikuwa nataka nimwambie huyu kashamaliza nyungu, sasa kinachofuata sijui ni kitu gani. Nyungu zote tatu? Ndio. Mwambie akae pale asubiri, tunarudi sasa hivi. Karimunda alizungumza vile na huku alikuwa anaziendeleza hatua zake kumfuata Bondoki tu. Sawa. Alifanikiwa kumfikia Bondoki na kisha kuendeleza hatua za haraka haraka, wote wakiwa kimya tu. Ndani ya kituo kidogo cha polisi. Wakati ule ule Mama Kevin alikuwa amejikunyata ndani ya chumba kidogo cha kituo hicho cha polisi akiwa amevalia kanga ambayo alikuwa amepewa tu na wasamaria wema kusudi ajisitiri. Alijikunyata kwenye moja kati ya kuta nne za chumba hicho akiwa analia tu. Jamani, mimi leo naonekana mchawi kwa sababu ya mapenzi kweli? Ni kwa nini lakini mimi? E Mungu Baba, ungeniambia basi kama hili ambalo nataka kulifanya ni makosa. Ungeniambia tu mapema kusudi nisifanye.
Alijikuta akiwa analia sana Mama Kevin huku alikuwa anaomboleza, kichwa chake akiwa amekifunikiza katika magoti yake na kwa mikono yake alikuwa ameikumbatisha pembeni tu. Wakati akiwa anaendelea tu kukitoa kilio hicho, kuna sauti za watu walikuwa wanazungumza na huku alikuwa anataja jina lake Mama Kevin. Yalikuwa ni moja kati ya maneno ambayo alikuwa anapitia katika masikio yake Mama Kevin. Alipopunguza na hatimaye kuacha kabisa kulia, akanyanyua kichwa chake ambacho alikuwa amekilaza kwenye magoti yake, akajiinua na kisha kusimama. Akaanza kuzipiga hatua kulielekea geti dogo la kutokea ndani humo, akalifikia na kisha kusimama getini hapo. Aliyatua macho yake mara baada ya macho hayo kumuona Kalemunda, lakini mara baada ya kutazama vyema ndipo aligundua kwamba hata Bondo Kinai pia mwenyewe alikuwepo kituoni hapo na ndiye aliyekuwa anazungumza na maafande kituoni hapo. Mnajifanya Mama Kevin hamjui, si ndio? Babu, mimi nimekwambia kwamba nimeingia asubuhi hii. Kwa hivyo yote ambayo yalikuwa yanaendelea kabla ya asubuhi kufika mimi siyajui kabisa. Afande ambaye alikuwa ni wa kike alikuwa anazungumza bila kumwelekezea Bondoki ambaye alikuwa anamuongelesha kwa uso uliokuwa umejaa ukali kweli kweli. Afande, ni kitu gani kinaendelea? Afande mwingine mwenye jinsia ya kiume alifika mahali pale kutokea upande wa ndani akauliza vile, na huku alikuwa anamtazama afande mwenzake sambamba na Bondoki kwa zamu. Eti huyo babu hapa amekuja, sijui anaanza kunifokea o. Kwa nini umemkamata Mama Kevin? Sasa mimi Mama Kevin mwenyewe hata simjui kwa sababu ndo nimeingia asubuhi hii. Yule afande wa kiume akageuza uso wake kutoka kwa afande mwenzake na kumtazama Bondoki mara baada ya maelezo hayo. Shikamoo mzee, alisalimia vile. Bondoki alimtazama kwa jaziba kwa sekunde kadhaa kabla ya kuitikia salamu hiyo. Marahaba. Ehe mzee wangu, niambie shida ni nini hapa? Kwani mwenzako alivyokuelekeza hujasikia ama? Nimesikia mzee, lakini tambua kwamba hapa ni kituoni, hatumwandikishi mtuhumiwa kwa majina ya mtoto, na ndio maana napata shida kidogo kumjua huyo Mama Kevin ni nani. Yule afande alizungumza vile kwa sauti ya upole kumwelekezea Bondoki na kwa mikono yake ilikuwa inachukua nafasi ya maelekezo hayo pia. Ni mimi jamani, ni mimi nipo huku. Wote waligeuza nyuso zao upande wa chumba kile cha wafungwa mara baada ya Mama Kevin kuipaza sauti ile kwa nguvu. Ehe, yule pale. Kwa nini umemkamata yule? Mzee yule ni mtuhumiwa na faili lake limepelekwa mahakamani leo saa 6 mchana tayari. Mtuhumiwa kosa gani? Amekutwa akinajisi maiti. Hivyo najisikia unachozungumza kweli wewe? Bondoki aliuliza vile kwa jaziba akiwa anamtazama yule afande wa kiume na huko macho yake alikuwa ameyatoa pima kweli kweli. Mzee, hebu usitutishie uchawi wako hapa. Na kama wewe ndio uliyemtuma kafanye hivyo basi usitutishe, na tena ikiwezekana tunaweza tukakujumuisha na wewe kwenye kesi yake. Mwenda wazimu wewe. Umechanganyikiwa wewe, si ndio? Mara pale pale wakasikia sauti ya afande mwingine aliyekuwa anaingia pale. Hey, kuna nini hapo? Mkuu wa kituo hicho ambaye alikuwa ndiye anaingia ndani humo aliuliza pale wakati akiwa anakung'uta viatu vyake kwenye sakafu kuondoa matope kwenye nyayo za viatu vyake. Jambo afande. Wale maafande mle ndani wakatoa heshima kumwelekezea mkubwa wao kwa kubananisha makalio yao na kisha kutoa saluti. Ah, mzee. Shikamoo bwana mzee. Mkuu huyo wa kituo alitoa salamu ile kumwelekezea mzee Bandoki, na kwa alikuwa analijenga tabasamu pana kinywani mwake sambamba na kumpatia mkono wake wa kuume mzee Bandoki. Bandoki naye aliunyanyua mkono wake wa kuume kumpatia mkuu huyo wa kituo, na huku alikuwa anaipokea salamu ile vile vile. Hebu tuende kwanza ofisini, unajua kwamba we mzee ni mtu mzito sana eh? Hauwezi kufikia tu hapa ukafika kusimama bwana. Waambie hao vijana wako wa mimi ni nani, wasijione wapo katika mavazi hayo wakaona kwamba kila mtu ni wa kumtisha tu. Sawa mkuu, wasamehe tu vijana wako, ni watoto wako hawa. Twende ofisini mzee tukazungumzia huko. Alizungumza vile mkuu wa kituo, na huku bado alikuwa ameshikilia tu mkono wa mzee Bondoki. Alikuwa anamuongozea mzee upande wa ofisini. Bondoki aliachia fyonyo zito na huku alikuwa anazipiga hatua kuelekea kule pamoja na mkuu huyo wa kituo. Kalemunda naye hakutaka kubaki kando, akazipiga hatua kumfuata kwa nyuma yule mzee. Mwenzangu, leo naona tumeyavuruga hapa. Yule afande wa kike alizungumza vile kwa sauti ya chini kumwelekezea mwenzake. Kwani huyu mzee ndo nani huyo? Hata namjua basi. Inawezekana mkuu ndo mganga wake huyu. Hebu tusikilizie kwanza. Mwenzangu, tusikilizie kweli kweli. Kule ndani ya ofisi kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Kaa hapo mzee wangu, wewe ni mtu mkubwa sana bwana, huwezi kukaa kule watoto wako wanakujibisha tu kizembe kama vile. Alizungumza vile mkuu yule wa kituo, na huku alikuwa anamvutia kiti mzee Bondoki aketi. Bondoki alikaa. Mkuu huyo mara baada ya kuhakikisha Bondoki alikuwa ameshaketi, alizunguka meza yake na kwenda kukaa kwenye kiti chake na yeye. Kalemunda naye Aliketi kwenye kiti ambacho kilikutwa pembeni ya Bondoki. Ehe, mzee wangu, niambie sasa shida kubwa ni ipi? Unajua bwana, hao vijana wako wamenikera sana hawa. Alizungumza vile mzee Bondoki na kwa alikuwa anasonya sonya mwenyewe. Mzee, hawa achana nao, mimi nitawashughulikia tu, nitashughulika nao kinidhamu. Achana nao, tuzungumze sasa mimi pamoja na wewe. Hao wamenikera sana hao. Alizungumza vile mzee Bondoki na huku alikuwa anatikisa tikisa kichwa chake kwa hasira tu. Wasamehe tu mzee wangu, nadhani hawajajua kabisa wewe ni nani. Nasema kwamba nitawaonyesha mimi. Hapana mzee wangu, hapana, hapana. Wasamehe tu, nadhani walikuwa hawajakujua kabisa wewe ni nani ndani ya mji huu. Hawajanifahamu mimi ni nani vipi wakati hata mtoto mdogo akiniona hivi anafahamu kabisa mimi ni nani? Ni kweli kabisa mzee wangu, anaweza tu akafahamu labda ni mganga, lakini wasijue kabisa umuhimu wako ni upi. Bondoki alibaki tu akiwa anasonya sonya mwenyewe na huku alikuwa anatikisa tikisa tu kichwa chake. Sijui niwapatie advertise hao vijana kwanza kinyeo kigeukie midomoni mwao. Hapana kabisa mzee wangu, wasamehe. Bondoki aliishia kusonya tu na alikuwa anamtazama mkuu huyo wa kituo. Sasa kuna mtu wangu amekamatwa, yupo ndani hapa ya kituo chako hapa. Mimi sitaki tena maneno bwana. Naondoka, lakini kabla sijatulia nataka nimuone akiwa analetwa nyumbani. Wamemkamata mtu wako wewe? Mkuu wa kituo aliuliza vile na huku alikuwa anamtazama Bondoki kwa mshangao kweli kweli. Ndio. Wamethubutuje kumkamata mtu wako wewe mzee? Hebu ngoja kwanza. Alizungumza vile mkuu wa kituo na huku alikuwa anajiinua kwa ghadhabu na kusimama. Alitoa simu yake mfukoni mwake na kisha kuanza kuichezea chezea. Alisogeza sikioni mwake mara baada ya kuchezea kwa dakika chache. Aligandisha sikioni hapo akiwa anaendelea kusikilizia tu. Mara baada ya kupokelewa mazungumzo alikuwa anasikika. Eti ni nani aliyefungua faili la mtu wa mzee Bondoki? Eti ni nani mzee? Alizungumza vile mkuu wa kituo na huku alikuwa anamgeukia mzee Bondoki. Anaitwa Irene. Amekamatwa na najisi maiti. Wewe umeshuhudia akiwa na najisi ya maiti? Haya, mwite huyo afande Juma aje hapa haraka sana ofisini kwangu. Alishusha simu ile na huku alikuwa anabofya kitufe cha kukata mara baada ya mazungumzo hayo, akairejesha mfukoni na kuketi chini mara baada ya kukata mawasiliano. Hawa ni wapumbavu sana, wanajua mzee. Mkuu wa kituo alizungumza vile na huku alikuwa anaachia msonyo kinywani mwake. Bondoki na Kalemunda walibaki wakiwa wanamtazama tu. Mara mlango wa kuingilia ndani ya ofisi ile ulifunguliwa. Afande ambaye alikuwa amevalia sare za jeshi la polisi akaingia na kusimama kiukakamavu hatua chache kutokea mlangoni hapo na kupiga saluti ambayo ilikuwa imefuatiwa na salamu ya jambo afande. Mkuu wa kituo akainua uso wake na kisha kumtazama afande huyo ambaye alikuwa ameingia kwa ghadhabu. Wewe Juma, ni kwa nini umemkamata mtu wa mzee huyu hapa? Mkuu, samahani, siku hakuna cha nini bwana wewe, upozi mtupu. Mimi na wewe nani wa kwanza kwanza kazi hapa kituoni? Ni wewe mkuu. Umeshawahi hata siku moja kuniona na mkamata yoyote mwenye kesi za design kama hiyo ambayo umeadimiti wewe? Yule afande akainamisha tu uso wake chini akishindwa kabisa kujibu swali hilo. Sina kuuliza wewe? Akauliza vile kwa ukali na kwa alikuwa anagonga meza hivi. Naomba unisamehe mkuu. Haya, nataka haraka sana huyo mtu aachiwe. Alizungumza vile mkuu wa kituo na huku alikuwa anasonya na kisha akaendelea. Na kisha mchukue yeye na mzee wapeleke hadi nyumbani. Na kwa uzembe huu ambao umefanya utafidia na muda wake. Yaani umeleta ujinga kabisa hapa. Mnapofika sehemu kwanza ulizeni mazingira ya eneo hilo. Na sio mnajifanya mnafanya kazi kwa mihemko tu. Umenielewa? Sawa mkuu. Haya, fanikisha hilo upesi. Yule afande akaachia saluti kabla ya kugeuka tayari kwa kuondoka. Mkuu wa kituo akamgeukia Bondoki. Mzee, samahani sana kwa usumbufu. Hawa bwana ndio wale watoto ambao wameingia kazini hivi karibuni, kwa hiyo sheria zetu na utaratibu za kuishi na wazee hawazitambui. Samahani sana mzee. Mimi nawaombea radhi pamoja na kukiombea radhi kituo. Bondoki alinyanyuka pale kitini na huku alikuwa anasonya sonya akiwa anafuatiwa na Kalemunda. Mkuu wa kituo naye alifuatia, akawaongoza kuwapeleka nje. Basi mama Kevin naye akatolewa mahabusu na kukabidhiwa kwa mzee Bondoki kama maagizo alivyotolewa. Yule afande akachukua gari lake binafsi na kuwapakiza Bondoki, Kalemunda pamoja na mama Kevin tayari kwa kuwarudisha kule Kilingeni. Mpaka wanafika Kilingeni tayari muda ulikuwa umeshaenda. Jua lilikuwa katikati na linapiga kisawasawa. Ilikuwa na sheria kwamba ilikuwa ni saa 6 za mchana. Mara baada ya kuwafikisha akafungua waleti yake na kuchomoa kiasi cha pesa ndani yake. Akanyosha mkono ule ambao alikuwa ameshikilia pesa kumwelekezea Bondoki. Bondoki alibaki tu akiwa anamtazama pasipo kuzipokea pesa hizo. Dakika nzima ilipita afande ule akiwa ameonyosha tu mkono wake kumwelekezea Bondoki ambaye alikuwa amebaki tu kimya akiwa anamtazama. Bondoki akazishusha pumzi ndefu kabla ya kufunua kinywa chake tayari kwa kuanza kuzungumza. Hizo ni za nini? Bani nakupatia tu mzee.
Unadhani hizo ndio zinatosha kufidia muda wangu uliopoteza? Acha ujinga wewe. Hebu tushukeni. Alizungumza pale Bondoki na alikuwa anafungua mlango wa upande wake. Kalemunda pamoja na Mama Kevin walioketi nyuma nao pia walishuka. Yule afande alibaki tu peke yake mle ndani ya gari, naye akajikuta akiwa anaachia sonyo kabla ya kugeuza gari na kuondoka. Bondoki wala kugeuka kumtazama, akazipiga hatua kuzama kilingeni tu. Mama Kevin naye akazipiga hatua kumfuata Bondoki mle ndani ya kilinge. Alikuwa anamwacha Kalemunda pale nje akiwa anazungumza na wasaidizi wengine wa Bondoki. Alifanikiwa kuzama ndani humo, akamkuta Bondoki akiwa ameshaketi katika sehemu yake ya kujidai ndani ya kilinge hicho, na kwa utulivu aliketi na huku alikuwa anausawazisha vyema upande wa kanga ambao alikuwa ameupamba katika mwili wake. Mama, Bondoki aliita vile. Nabe, hivyo unanijua mimi ama huu unanisikia tu kwa watu? Mama Kevin alibaki tu akiwa anasikilizia maana ya swali hilo. Hakupata kabisa jibu, ndipo akaamua hoji. Kwa nini babu unaniuliza swali kama hilo? Unaniuliza tena maswali mimi wakati wewe ndiye ambaye unapaswa kunijibu maswali yangu mimi? Mama Kevin alibaki kimya tu akiwa anaangalizia uso wake chini. Kwa nini umefanya kile ambacho umekifanya? Mama Kevin akaunyanyua uso wake na kumtazama Bondoki akiwa anaonyesha kwamba alikuwa amejawa na maswali mengi sana. Mbona unipatie majibu ya maswali yangu wewe? Babu, mimi sielewi kabisa chochote. Kwanza hata kile ambacho kimenitokea sikujua kabisa ni kitu gani. Maana nilipigwa tu na kitu kizito usoni na kupoteza fahamu. Nilipoamka niliona watu wamenizingira wakitaka kunivamia. Lakini ndio kwa bahati nzuri polisi walikuwa wameshafika, wakanichukua na kuniingiza mle ambamo walinikuta. Mama Kevin alieleza vile kwa hisia na uso wake alikuwa anautazamisha usoni kwa mganga Bondoki. Kosa lako bado hujalijua, si ndio? Mama Kevin alitikisa kichwa kuonyesha bado alikuwa hajafahamu kosa lake ni lipi ambalo alikuwa amelifanya. Bondoki akakiokota kile kioo chake kilichokuwa kimezungushiwa na kitambaa chekundu, akakipigisha usinga mara tatu juu ya kioo kile. Mara baada ya hapo kuna sauti ilianza kusikika ndani ya kioo kile. Hakikisha unafanya uchunguzi ulio sahihi kabla ya kulivuta jokofu, kwa sababu jokofu ambalo utalivuta maiti ambayo utakutana nayo ndiyo hiyo hiyo ambayo utakayolala nayo. Ukienda kinyume na hapo utaharibu utaratibu mzima. Bondoki alikishusha chini kioo kile na kukifunikiza sakafuni mara baada ya kutoa sauti ile ambayo ilikuwa ni yake, na ilikuwa ni kipindi kile ambapo alikuwa anampatia Mama Kevin maagizo, ilikuwa nasikika kutoka ndani ya kioo kile. Mama Kevin alibaki kinywa wazi na huku alikuwa anakumbuka ni kweli kabisa maelekezo hayo alikuwa ameyavunja, na ilikuwa ni mara baada ya kuachana na ile maiti ya kwanza ambayo ilikuwa imeharibika na kuamua kuichukua nyingine. Alibaki tu akiendekeza kinywa chake kwa wazi tu. Aligeuza uso wake uliokuwa miamake na kumtazama Bondoki. Mganga, sasa inakuwaje? Hakuna cha itakuwaje hapa. Umeshaharibu utaratibu mzima. Na kama ulikuwa ukitengeneza gari sasa injini umeiharibu kabisa. Sina maana nyingine ya kufanya zaidi ya kukuambia urudi ulipotoka tu. Mganga alipoita vile na huku alikuwa anataka kuendelea kuzungumza kwa kulalamika, machozi yalianza kumdondoka. Bondoki alimzuia kwa ishara ya kumnyanyulia kiganja cha mkono wake. Mama Kevin alibaki tu akiwa anamtazama mganga Bondoki na huku alikuwa anatiririka na machozi bila kutoa sauti yoyote ile. Ni kifo kibaya tu ndio kinachofuata mara baada ya kushindwa kuifanya dawa ambayo nimekupatia mimi. Na kwa kuwa tayari ulikuwa umeshaianza dawa, ni kama umechokoza hivi, maana hasira zake hakuna wa kuweza kuzizima sasa. Jiandae kwa mauti yako. Jiandae mama. Mama Kevin alitoa macho kwa mshangao akiwa anamkodolea tu Bondoki na huku alikuwa haamini kile ambacho alikuwa anakisikia kwenye masikio yake. Ina maana kwamba ule upendo wake kwa mumewe na kujaribu zoezi la kumwendea kwa Sangoma kusudi ampende zaidi ndiyo malipo yake hayo. Akajikuta akiwa anapatwa na uchungu ambao ulizaa maumivu makali sana ndani ya moyo wake. Hisia za kifo kibaya kilicho mbele yake ndicho kilikuwa kimeendelea kuleta maumivu hayo ndani ya moyo wake. Akajiinamia na huku alikuwa anaendelea kutoa machozi kimya kimya tu. Hivi ni kweli kabisa Medadi alikuwa anipende mimi? Mbona alikuwa ananijali tu na alikuwa ananipatia kila kitu ambacho mimi nilikuwa nahitaji. Ina maana kwamba kutoka nje ya ndoa ndio sababu iliyonipelekea mimi kutaka kumwekea uchawi katika chakula. Ni kweli nilishindwa kabisa hata kuzungumza naye kweli. Kwa nini lakini mimi sikufikiria kwa kina kabla ya kuamua? Dakika za kuambiwa sikuweza kabisa kuchanganya na zangu. Ona leo sasa matokeo yake ndiyo haya nimeishia kumbuka mimi. Kwa kweli nimekosea. Nimekosea ndio. Lakini mbona sipo tayari kabisa kwa adhabu ya kifo cha namna kama hii? E Mungu, naomba usimame na mimi katika hili.
Pingana na kifo hiki juu yangu baba. Mama Kevin pale ambapo alikuwa amejinamia, alikuwa anazungumza tu ndani ya nafsi yake na huku alikuwa anatoa machozi mengi ambayo alikuwa analowanisha uso wake kimya kimya tu. Mama, sauti ya Bondoki iliita vile na huku mkono wake ukiwa unafuatia kutua juu ya mgongo wa Mama Kevin. Mama Kevin huku akiwa anazivuta kamasi kwa kilio, akainua kichwa chake na kumtazama mzee Bondoki. Naam, aliitika vile kwa sauti ambayo alikuwa amejaa kilio kweli kweli. Kuna namna moja tu ya kuziepuka hasira za mzimu wa mtoto wako. Ni ipi hiyo? Ipo moja. Lakini je, upo tayari ama tuache tu usije ukazalisha balaa lingine zaidi? Maana hiyo njia inahitaji umakini wako ambapo mimi sitahusika kwa lolote ile. Mama Kevin alibaki tu kimya kwa muda akiwa anajaribu kutafakari. Mara baada ya kufikiria kwa kina, hatimaye akajikuta akiwa anatingisha kichwa chake kukubali kwamba yuko tayari. Bondoki aligandisha uso wake akiwa anamtazama tu Mama Kevin kwa umakini mkubwa sana kabla ya kuamua kumwachia kwa mara nyingine tena swali ili kusudi kujipatia uhakika zaidi kama ni kweli alikuwa tayari. Una uhakika kwamba uko tayari kwa hiki ambacho unazungumza? Ndio. Bondoki akazishusha pumzi kwa nguvu na kisha akainamisha uso wake chini kwenye makorokoro yake. Alichukua usinga na kisha kuanza kuupigisha pigisha hewani. Tunarudi sasa Kigoma mjini, mji mwema. Mida hii ilikuwa ni saa 8 za mchana. Mr. Medad mara baada ya kufanikiwa kukata tiketi ya saa 5 za usiku ndani ya airport ya Kuala Lumpur, Malaysia, na kisha kukwea pipa muda ule ule, hatimaye alifanikiwa kutua ndani ya airport ya Dar es Salaam Tanzania saa 5 za asubuhi bila kuchelewa, napo alikwea pipa na kumpeleka moja kwa moja nyumbani kwao Kigoma. Mara baada ya masaa mawili ya kuwa angani, hatimaye alifanikiwa kufika nyumbani kwake ndani ya mji mwema, na hapa sasa alikuwa nje ya geti la nyumba yake tayari kwa kuzama ndani. Bado alikuwa anaendelea tu kushangaa ni kwa nini simu ya mke wake ilikuwa haipatikani muda wote, na hata mara baada ya kutoka katika ardhi ya nyumbani bado simu ya mke wake ilikuwa haipatikani. Akiwa amesimama katika geti hilo ambalo lilikuwa limeachwa wazi kabisa, akajaribu kumpigia kwa mara nyingine tena mke wake, lakini bado majibu yalikuwa ni yale yale. Simu ya mke wake ilikuwa haipatikani. Akajikuta akiwa anapandwa na hasira kweli kweli. Yaani hii imejana mke nimejinga kweli kweli hii. Sasa simu yake amezima na geti liko wazi. Sasa usi ubogazi kabisa huu. Alizungumza vile Mr. Medad na kwa alikuwa anazama ndani humo na kulifunga geti hilo kwa kulibamiza. Akazipiga hatua za haraka haraka na kwa hasira zikiwa zimezidi kujaa katika kifua chake. Ilikuwa ni mara baada ya macho yake kutua katika mlango wa kuingilia ndani ambao nao ulikuwa wazi vile vile. Sasa hali kama hii kweli ukibiwa mtu nalalamika binadamu wabaya, binadamu wabaya kweli. Wakati wa mwenyewe unaacha milango wazi. Aisee. Alikuwa anazungumza pale mwenyewe na huko alikuwa anazidi kusonga mbele Mr. Medadi. Hatimaye akaufikia mlango na kisha kuzama ndani. Aliufunga mlango na kisha kuziendeleza hatua zake, na huku alikuwa anaita kwa jaziba kweli kweli. Mama Kevin, Mama Kevin, alikuwa anaita vile Mr. Medad, lakini bado ilikuwa kimya tu. Akaziendeleza hatua zake na huku alikuwa anasonya sonya kwa jaziba tu. Aliufikia mlango wa chumba chake na kisha kuusukuma kwa nguvu kwa kutumia mguu wake, na huku alikuwa anachia briefcase yake chini karibu na mlango ule kuruhusu mkono wake kubonyeza kitasa mlangoni hapo. Mlango ulifunguka. Ndani humo alikuta shagala bagala tofauti na vile ambavyo alikuwa amezoea. Kitanda kilikuwa kimetimuliwa na kuachwa pasipo kutandikwa, na kwa baadhi ya nguo zilikuwa sakafuni. Aliganda ndani kwenye mlango huo na huku alikuwa anajaribu kufikiria kwa kina ni kwa nini ndani humo kulikuwa vile. Hisia za kwamba mke wake alikuwa ameanzisha tabia chafu ndani humo kwa kujua kwamba mumewe amesafiri na atarudi baada ya wiki moja zikaja kumjia katika kichwa chake Mr. Medadi. Wivu mkali ukamvaa. Wivu huo ukajikuta ukizitibu hasira upya ndani ya kichwa chake na kujikuta akiwa anapumua kwa kasi, na macho alikuwa ameyatoa pima kiasi cha kuruhusu mishipa ya macho yake kutuna. Akajiondoa mlangoni pale na kisha kuzama ndani humo. Fikra zake za kwanza zilifikiria kuingia bafuni, maana kichwani mwake alikuwa anawaza kwamba labda mwizi wake bado yuko ndani humo anajinafasi tu na mkewe wa ndoa aliyemlipia mahali. Akazama bafuni humo kwa jaziba, lakini hakukuta mtu yoyote ule. Hakukuwa na mtu yoyote wala dalili zilizokuwa zinaonyesha kwamba bafu hilo lilikuwa limetoka kutumiwa kwa siku ile. Lilikuwa limekauka kabisa bafu hilo. Alifunga mlango na kisha kutoka bafuni humo akauelekea moja kwa moja mlango wa kutokea ndani humo na kutoka. Akili ilimtuma kwanza akafunga mlango mkubwa wa kutokea ndani ya nyumba hiyo, akaufikia na kisha kuuloki kwa ufunguo. Mara baada ya hapo akaanza kuingia ndani ya kila chumba kupitisha ukaguzi wake mara moja. Bado hisia zilikuwa zinamtuma ndani humo kulikuwa na mtu.
Basi akawa kila chumba anachotaka anakifunga kwa nje na kuingia chumba kingine. Mwisho wa siku akajikuta akiwa anaingia ndani ya vyumba vyote na kutomwona mtu yoyote ule. Shit, akajisemea vile tu Mr. Medad, na kwa alikuwa amesimama koridoni akishikilia kiuno chake. Jasho lilikuwa linamchirizika kweli kweli. Akazipiga hatua kuelekea mlango wa chumba chake. Mara baada ya kufikia akanyakua ile briefcase yake na kisha kuzama nayo chumbani humo. Akaitwa sakafuni na kujiketisha kitandani kiuchovu. Wakati akiwa ameketi kitandani hapo, kule chini mguu wake kuna kitu chenye ubaridi alikigusa. Akaugandisha mguu wake mahali pale. Ndipo shauku ya kutaka kujua alichokuwa amekigusa ni kitu gani ikamjia. Akayatua macho yake upesi. Simu, akajisemea vile kwa mshangao, na kwa alikuwa anaitazama kwa mshangao simu ile. Mara baada ya kugundua kwamba ndio kitu ambacho alikuwa amekikanyaga kwa mguu wake, aliupindisha mgongo wake na kuinyakua simu ile kwa mkono wake wa kuume. Aliketi vizuri kuikagua kagua simu ile. Si simu ya mama Kevin hii jamani. Ilikuwa kwenye chaji simu ile. Aliichomoa chaji hiyo na kisha kuiwasha. Pia ni wanawake bwana, mambo yao bwana. Ona sasa mtu simkaacha kwenye chaji, mimi napiga siku zote haipatikani. Ni uzembe wa hali ya juu kabisa huu yani. Alijisemea vile Mr. Medad, na huku alikuwa anaitoa kitandani simu hiyo ambayo ilikuwa kwenye harakati za kuwaka. Wakati anaisubiri simu hiyo, masikio yake akazipokea sauti za nyayo za mtu zilikuwa zinatembea kwa kukimbia koridoni kuelekea upande wa sebuleni. Mr. Medad akajiinua upesi na kisha kuzianza mbio kuanza kumfuatilia mmiliki wa sauti zile za mbio. Akafanikiwa kutoka ndani ya chumba chake na kuziendeleza mbio zake kuelekea kule sebuleni. Mbio hizo zilikuwa zimekomea pale sebuleni. Cha ajabu ni kwamba sebuleni hapo kulikuwa na utulivu wa hali ya juu. Hakukuwa kumeonyesha dalili yoyote kwamba kuna mtu alikuwa anakimbilia kule. What? Alishtuka vile Mr. Medad, na huku alikuwa anayaruhusu macho yake yatazame mlangoni. Akazipiga hatua kuelekea mlango ule. Akaufikia na kisha kukibinya kitasa. Ilikuwa ni kama vile ambavyo alikuwa amewaza. Mlango uligoma kabisa kwa sababu yeye mwenyewe ndiye aliyekuwa ameufunga kwa ufunguo, na kisha ufunguo alikuwa amebaki nao. Hata alipojipekua mfukoni mwake pia aliziona funguo za milango yote. Ilikuwa ni pamoja na milango mingine yote ambayo alikuwa ameifunga. Wakati bado akiwa kwenye mshangao ule, alishtuliwa na sauti kali ya kengele ya umeme ambayo hii ilikuwa imebofya kutokea getini iliyokuwa imelia sebuleni pale, na kwa kuwa ilikuwa ni sauti iliyotoka ghafla, kwa hivyo iliacha mapigo ya moyo wake yadunde kwa kasi za ajabu kweli kweli. Aliacha pumzi kwa nguvu na huku alikuwa anaubana mkono wake wa kuume juu ya kifua chake. Kengele ile ikarudia tena kuita mara ya pili. Ndipo Mr. Medad akaamua afungue mlango tayari kwa kwenda getini huko kusudi kujua ni nani aliyekuwa getini huko. Hakika ni swali ambalo linabaki sio kwangu mimi Felix Mwenda pekee, bali hata kwenu wapenzi wasikilizaji. Naamini mnajiuliza swali hilo kwamba kule getini ni nani ambaye alikuwa anapiga ile kengele kubisha hodi? Sote tunahitaji kujua. Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nimekosea.